Sio ndugu yako wa karibu. Unajua kinachomliza mtu sio ule undugu, kinachomliza mtu inawezekana inaweza kuwa ni wema ama fadhila za yule mtu ambazo alizifanya mkiwa hai. Na unapopitia ile hali ya kukumbuka maisha mlioishi na yule mtu, ni lazima utalia, kwa maana hayupo. Inawezekana alikuwa mshauri wako, inawezekana alikuwa mtu wa thamani sana katika maisha yako, na unapomkosa ni lazima uwe na mapungufu. Kwa hiyo tujitahidi sana tujue maisha yetu tuliyo nayo tunaweza tukasimamaje. Na hapa kwenye mwisho kabisa hii nani imesema ya kwamba majani yanyauka, ua la nyauka pia, bali neno la Mungu wetu litasimama milele. Kwa hiyo maandiko yanaendelea kusisitiza. Mimi siongei, lakini maandiko ndio yako naongea, na tunatakiwa tuyasikilize maandiko, kwa maana neno lake linasema ya kwamba hatutaishi kwa mkate, bali kwa neno. Hilo neno ndilo lina nguvu, hilo neno ni uzima, neno hilo ni pumzi ya Mungu. Kwa hiyo tusipotembea sawasawa na neno, tusipotembea sawasawa na mapenzi ya Mungu, tutakuwa tuna mapungufu na kuna mambo mengi tutayapoteza. Inawezekana unaweza ukayapoteza ya kiroho, ya kimwili ukawa nayo, lakini usijue. Ila Mungu wetu ni Mungu wa rehema na neema, anatujua na anatutambua, kwa maana anajua walio wake kabla hawajazaliwa. Basi tumalize na kitabu cha mwisho ili kwamba nisiwachoshe. Twende kwenye Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 24 hadi 25.
Soma Petro 5 katika jina la
25, umeelewa Vincent? Amen.
Mwili wote ni kama majani na fahari yake yote ni kama ua la majani. Majani hukauka na ua lake huanguka, bali neno la Bwana hudumu hata milele. Na neno hilo ni neno lile njema lililohubiriwa kwenu. Amen.
Amen. Bwana atukuzwe.
Amen.
Nami na Bwana awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeweza kila mtu alikamata yake, si ndio?
Oyo Oyo yanano.
Amen. Kwa kutafuta kukazia kidogo hapa neno, kama kila mtu alivyosikia hapa, neno linasema ya kwamba Ukristo wako ama mwenendo wako unaweza ukaukamilisha pia safari yako ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Sikiliza, ninatafuta niache neno ambayo inaweza kuwa faraja pia, ambayo kiongozi ni ya kwenda kukomplete katika maneno ya kiongozi kwenye kitabu cha Agano Jipya, Yohana wa kwanza 3:4, utasoma pale kisa, lakini hatutasoma sana sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Pale kuna neno fupi ambayo inasema ya kwamba hivyo kila anayeishi katika Kristo aendelee kutenda mema. Ufunuo utasoma pale Ufunuo 22:6 hadi 17, aseme kila anayeendelea kutenda mabaya naendelee kufanya sana. Kila ambaye anaona ya kwamba ubaya ama dhambi ama kwenda kinyume na mapashwa ya Mungu, aseme na aendelee kufanya sana, lakini hakuna kitu ambacho kinakosaka faida. Kila kazi ambayo unaweza kuichagua kuifanya leo, inabidi ya kwamba ni lazima tu utakwenda kufanya nini? Kuilipiwa. Kama itakuwa mwisho wa mwezi utailipiwa, itapita mwaka. Kama itakuwa mwaka juu ya maisha yako, itakuwa pia hata kilipo juu ya watoto wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Natafuta kusema ya kwamba watoto yetu, ikiwa ya kwamba unatafuta kuishi maisha ya furaha ambayo ni maisha ambao hata watoto ambao tunao wazaa watabaki na kumbukumbu, jifunze kuwa na tabia njema ndani ya nyumba yako, ndani ya familia yako. Itafanya ya kwamba hawa watoto waige mfano.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ile ambayo uko unayafanya leo unaweza kufanya kwa sababu Blaise akuone yako. Mimi siko Mungu ama mimi siko malaika. Blaise iko na udhaifu wake, Blaise iko na mazuri yake. Lakini hili ambayo unaweza kuifanya leo, hawa watoto hawa wanatuonaka. Wakina mama ambao mnaishi na watoto wenyewe, kile ambacho uko nafanya juu ya watoto, watoto hawawezi wakasema, lakini kuna kitu ambacho watoto wanajifunzia kwako, na kile ambacho watoto watakamata ndicho utakuja kukilia. Leo tunaona watu wengi wanakuwa kwenye mitandao, watu wengi leo wanakuwa kwa child protection. Mnakosa kujua kwamba kile ambacho unachokipanda ndicho utakuja kukivuna kesho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi ambao tunaishi na wanawake na tunaoa na tunaolewa, kile ambacho uko nakifanya katika nani zako za kuishi, watoto hawa wapo na tuona. Aseme tel père tel fils, mtoto anaiga kwa baba. Watoto watakosa kutusikia leo. Mtoto wako mwanaume leo atakuwa mvuta bangi, ataanza kuvuta kama ile masinusi manini. Ni kitu fulani ambacho utakuja kulaumu, kumbe mtoto alikuwa anaona. Mtoto anaiga kile ambacho anaona kwa baba. Ukitafuta kuishi na mwai mingine tulikuya hapo, mingine ambayo iko, mingine ambayo zambi ziko za vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tujitahidi kufanya kitu ambacho kitakuja kutupatia faida kwa watoto. Leo hii mahali tulikuja huko kwenye nyingine tulikuya huko, kuna kwa mayalala ya kutupia kwa batu. Ninapenda kwa kila mmoja aanze kufanya kwa konti ya nani, kila mtu aanze kufanya nani kwanza aanze kusabia kwa miaka yake. Unakuta mtu uko na miaka 10 30 huko kwa SF. Wewe kila siku unaenda kwa SF kurudia 17 unarudia mpanaji na njoo oyanza kutumika. Halafu tabia zako zenyewe na watoto ambao unao, tabia zako haupendi kupandikiza Ukristo ndani ya watoto. Unakosa kujua ya kwamba hii nani, hii thamani yetu iko kwenye watoto. Hao watoto watakuja kutunani kutusaidia kesho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huku hatuna urithi ambao nasema sema niko na shamba, hii ni shamba ya ndaachia mtoto wangu. Kila mtu hapa iko naona hapana kumiaka na kuwa nayo kwa hali ambayo tuko tunaishi ndani yamo. Acha nifanye nini? Acha nitie watoto katika Ukristo. Watoto wanaiga kupitia wazazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Aseme unachokipanda leo kinaweza kuya kesho, itakuya kesho leo watoto yako. Baadaye utanyeza miaka 65 banakwenda kukusilenga, wakasema sema banaenda kukusilenga kunani kuedre bwende. Ndio nakutanaka mtu kule kuma edre bwende hapo na watu wenye baba yako muona hapo. Watoto basha kuchoka. Hakuna kitu kenye baliona kia faida kwako. Unalea watoto lakini baadaye unakuja kulia. Baadaye wewe tena ndio unakuwa tena wa kuanza kuleta minyeko kwa wale watoto. Unakosa kujua ya kwamba haukutayarisha maisha ya wale watoto. Maisha mazuri ba mama yangu, maisha mazuri, avantire yote ni lazima tuitie katika Ukristo. Unajua mtu akishakuwa na woga wa Mungu, malikio unaweza kuingia matatasho fulani fulani. Aseme hakuna jambo ambalo linaweza kupata mwanadamu bila ye Mungu kufunulia mwanadamu. Aseme waliokuwa ndani ya Yesu, ukikaribisha Yesu ndani yako, kuishi kutembea na huyu Yesu, Mungu anakuwaka na ngao anakuja kutia ndani yako. So kila wakati utatembea, Mungu anafanya nani? Kila kitu, hatua yote unataka kupitia, Mungu ni lazima aende kukurevele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe tunaishi hapa, maisha yetu ni ua, kukufa tutakufa, lakini baada ya haya maisha kuna maisha mengine. Kumbe tutafute kubadilika, tutafute kuishi maisha ya Ukristo, tutafute kutakasika, tutafute kutembea katika nyao ama kutembea katika sheria za Yesu Kristo, na hapo tutakuwa na faraja na hapo hii grupa ya Göteborg, familia ya Göteborg, mambo ya Göteborg, Tutaona kwamba tutafanikiwa, kwa sababu mafanikio yangu ni kuone wewe, ni kuone wewe, ni kuone wewe, kwa sababu mafanikio yetu siri ni katika Ukristo. That's why unaona kwamba unaenda kutibili nyingi, unaponyola, unapata. Unaenda hapa hivi, unaponyola, unapata. Ni katika Ukristo. Mtu akikuwa ndani ya Ukristo, Mungu anakuwa anamtayarishia manani ya kupanda. Watu wengine hawaendelei, wanaanza kudanganyisha kulogwa. Hauko unalogwa. Mlozi wa maisha yako ni wewe mwenyewe, kwa sababu hatua hauikamati. Hakuna hatua ambayo unaikamata katika safari yako ya kwenda nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Basi acha Mungu abariki neno. Nimetaka tu kazia pale, na Mungu aibariki sana hili neno, kwa sababu sisi ni ua, mimi Blaise ni ua. Huyu ambaye aliyefariki na alitamani naye awe kama wewe, afike Ulaya kama wewe, lakini ametoweka, na sisi pia tutatoweka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukitoweka utakuwa wapi? Ama ukitoweka ni kitu gani ambacho utaachia wa watoto wako? Mfano gani bora ambayo unayo ambao hao watoto wataiga? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watoto wanatusikia ikiwa ya kwamba utakamata familia yako itie ndani ya maombi, ndani ya Ukristo. Hawa watoto hawa watakosa kuwa kutusikia, kukuwa washindikana. Ni sie wenyewe ambao tunawafanya kwamba hawa watoto wao washindikana. Mungu analinda watoto wetu. Ukiwa ndani ya Yesu, Mungu atalinda watoto wetu, atalinda watoto wako, atalinda mume wako, atalinda mke wako, atalinda maproje zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Basi hatuna mambo mengi ya kusema. Kumbe acha twende tukaribishe familia. Kumbe acha twende tukaribishe sasa, ni muda wa kukaribisha familia na tusikie pia neno fupi kulingana na familia, kama kuna neno. Sio nikaputula, kwa sababu ninaona misionere labda iko na nani zingine misionere. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Tupigie sana misionere mikono.
Amen.
Misionere John. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Duka la bambi hivi etebo kwa tafu ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni tangazo la kwanza Göteborg.
Amen.
Kanisa inatafuta kuya officially. Mliona pasi roho zitachamuka. Amkona pa roho zitachamuka baba. Nilisikia kujana kwa hii ni chui kwa mai, kumbe hata nikate moto.
Nilikuwa ya kwa kanisa.
Niliona na njama naona nilikata moto.
Eh?
Ndipo nilikuwa hapo
Ndio
nina.
Mm?
Uliona wewe?
Niliona vile.
Nikasema tukate moto. Hii roho itakuya huku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Nibiambia sana. Kumbe acha tukaribishe familia kwa ufupi, na karibuni sana wanafamilia ama preda, tupigie mikono preda.
Iwechi.
Mm.
Iwechi longe.
Amen.
Mwaonge.
Ndiyo.
Amechangiwa.
Amen.
Kwa na hotuba fupi ya marehemu. Marehemu kwa jina alikuwa anaitwa Lokole wa Bolambo. Lokole wa Bolambo alikuwa anaishi katika nchi ya Kongo, na ndipo mauti yalipomkuta. Ameacha mke na watoto 6. Hayo ndiyo maisha yake ya ndoa, na alikufa na umri wa miaka 56, 56. Maisha yake ya kiroho marehemu alifariki na akiwa katika kanisa la Mashahidi wa Jehova ama Témoins de Jéhovah pale nchini Kongo, na ugonjwa kabisa uliompelekea hadi kupatwa na umauti ulikuwa ugonjwa wa damu, na huo ndio uliompelekea mpaka kufikwa na umauti. Alipungukiwa na damu, na ilifikia wakati, unajua imani ni jambo nyingine.
Na katika imani kuna watu ambao wameshika imani vizuri. Marehemu kipindi alikuwa na tatizo la damu, familia iliingilia kati, lakini kanisa ikawa na nguvu pamoja na yeye pamoja na watoto wake, wakasema kwamba ni ngumu yeye kuongezwa damu kulingana na imani yake. Kwa hiyo haikuwezekana yeye kuongezwa damu, na ndicho kilichompelekea yeye kufariki. Kwa hiyo hayo ndio yalikuwa maisha, ilikuwa taarifa fupi ya maisha ya marehemu. Alifariki ilikuwa tarehe 26. Asanteni sana.
Kumbe acha tukazipatia pia, hii ni hotuba ama maisha ya marehemu. Tunakaribisha pia wanafamilia sasa wa ama kikundi ya nani ya Göteborg. Karibuni kwa neno fupi kama mtakuwa na karibu familia sasa ama uongozi wa Göteborg, karibuni. Wa wana YouTube.
YouTube. Okay.
Mwanga ni nani?
Sawa. Ete bibyo binatenda nikilunu lwetu lwa mwisho lwi mwanga ng'ando. Natenda sawa? Imwa iyombolola. Okay, asante. Sawa, obibyo twiketele muike tukyutumia abana Göteborg, familia ya Göteborg, twikelele wetosi uli anapata mwechi ana bali ntu akiwa karibu tukiwa na michango tukiwa tumubea bea na tukiwa na kiasi itukiwa twabiba wawe tosi uli ushipate mwechi na uchuchuwe tu taratibu bivyo vivyo uchwa nduba mabadiliko fulani mitokana na umu wetu endapo angata mubi ila michango yatakiwa basi tukiwa na tukiutumia achololokaye je ununtu ila michango imube abana kashi mubea ena chomone au butoshi mube ila michango bashi ta uchuba msaada wa falanga kiufupi ta uchuba msaada wa falanga ocholo wantu itokana nao bishaba mritme ya banobe lakini twaiana hase talola karatashi yetu ya michango yachujikuta yetu achi inetu dada wetu ale anordre welya michango tuchuba tumube abe. Kwa hiyo itola nayo ele nivo hano envelope za nichula. Okay. Hano tule na chetu falanga chitu chochololana nacho mano envelope mule 2000 tuchishikile yeto achi na itokana naye wale ntu umube abea yamone ale na haki ye wenu 2000. Kwa hiyo kwa kila weto swa Göteborg aiza ntu ulio soshike umtu chuba anordre wibe amichango anapata mwechi wantu karibu sana echuba mast toyololewa na 2000 benu miwechi longe sawa. Barua ino anganika vile kiongozi shiki vile nika vile we dada. Okay, sawa dada iko no miwechi longe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe acha tumupatie sasa mama yetu na dada yetu kumuuliza na kama na neno la kusema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha mimi nishukuru sana na nashukuru ndugu na familia.